I want you to pay your attention to listen the message
Nahitaji umakini wako kusikiliza ujumbe
that God, He spoke to me
ambao Mungu amezungumza nami
about this year.
kwa habari ya mwaka huu.
I'm delivering to you what I saw and what I've heard
Ninakuletea kile ambacho nilikiona na kusikia
from the God whom I serve,
kutoka kwa Mungu ninayemtumikia, Mungu Neno.
Jehovah Word. According to my experience
Kulingana na uzoefu wangu
of walking with God,
wa kutembea na Mungu,
understanding God, He has been faithful in every message that is delivering.
kumwelewa Mungu, amekuwa ni mwaminifu katika kila ujumbe anaoutoa.
By the way, He has never disappointed us.
Na hata hivyo pia hajawahi kabisa kutuangusha.
He has never disappointed even me.
Hakuwahi hata kuniangusha mimi.
Praise God, hallelujah. Because God's message
Kwa sababu ujumbe kutoka kwa Mungu
is always for His own glory and praise.
wakati wote ni kwa ajili ya sifa zake na utukufu wake.
And what I'm going to deliver to you
Na ujumbe unaoenda kuwasilisha kwako
is from God.
unatoka kwa Mungu.
The Bible is telling us,
Biblia inatuambia
surely
hakika
God, He cannot do anything
Mungu hawezi kufanya neno lolote
without revealing to the prophet
bila kuwafunulia manabii
and those who they are faithful before God.
na wale ambao ni waaminifu mbele za Mungu.
So God is said,
Kwa hiyo Mungu amesema
this is a message.
huu ndio ujumbe.
I want your heart
Nataka moyo wako
or your spiritual ear
au sikio lako la rohoni
to listen.
kusikiliza.
First he said, this year, 2025,
Kwanza amesema mwaka huu 2025
is a year of the visitation of God.
ni mwaka wa utembeleo wa Mungu.
I repeat again.
Ninarudia tena,
God is said,
Mungu amesema 2025, waambie watoto wangu
2025, tell my children, it's going to be the year of the visitation of God.
inaenda kuwa ni mwaka wa mtembeleo wa kimungu.
I go to visit my children.
Mimi Mungu nakwenda kuwatembelea.
They have been coming before me, but now I'm going to them.
Wamekuwa wakija mbele zangu, lakini sasa mimi nawaendea.
They have been coming to me,
Wamekuwa wakinijia mimi,
crying to me.
wakinililia mimi, lakini sasa katika mwaka huu nakwenda kuwatembelea.
But now, in this year, I'm going to visit them. So this year, 2025,
Kwa hiyo mwaka huu 2025
is the year of the visitation of God.
ni mwaka wa utembeleo wa kimungu.
Expect God to visit in your house.
Tarajia Mungu atembelee nyumba yako mwaka huu.
This year, expect to see the pure visitation of God.
Tarajia kuona mtembeleo thabiti wa Mungu.
You have been going to the church, praying, crying,
Umekuwa ukienda kanisani ukiomba na kulia
going back home, problem remain the same.
na kurejea nyumbani na matatizo yamebakia vile vile, lakini sasa Mungu ambaye umekuwa ukiomba kwake
But now God, the one you are going to ask for, is coming in your house.
anakuja nyumbani kwako.
Number one, we said,
Ujumbe wa kwanza akasema
God is said is going this year is going to release the abundant grace to the sinners.
Mungu amesema anakwenda kuachilia wingi wa neema yake juu ya wenye dhambi.
This year, 2025, the year of the visitation of God.
Mwaka huu 2025, mwaka wa utembeleo wa kimungu.
God is said, hear me, my son.
Mungu amesema nisikie mwanangu, na kwenda kuachilia
I'm going to release the abundant grace to the sinner.
wingi wa neema kwa wenye dhambi.
After hearing it,
Baada ya kusikia,
I saw many sinners
nikawaona wenye dhambi wengi
who are not born again turning their way to God.
ambao hawajazaliwa mara ya pili wakigeuka na kumwelekea Mungu.
There were many.
Walikuwa ni wengi, walikuwa wengi.
There were many. This year, there were many.
Mwaka huu ni wengi, walikuwa wengi, na baadhi yao
There were many. And some of them, they were famous and the leaders of the nations.
walikuwa ni watu maarufu pamoja na viongozi.
I repeat again.
Narudia tena,
After healing, I saw many sinners who are not born again turning their way to God.
There were many. Some of them were famous and leaders.
Niliwaona wenye dhambi wengi ambao hawajazaliwa mara ya pili wakigeuka na kumwelekea Mungu. Walikuwa wengi na baadhi yao walikuwa ni watu maarufu pamoja na viongozi.
So this year, expect many leaders
Kwa hiyo mwaka huu tarajia viongozi wengi sana kumgeukia Mungu.
to turn back to God. This year.
Mwaka huu.
This year, expect many of your friends
Mwaka huu tarajia rafiki zako wengi
to see them giving back life to Jesus Christ.
ukiwaona wakimpa Yesu maisha yao.
You will see.
Utaona.
You will see.
Utaona.
You will see.
Utaona.
You will see.
Utaona.
Because this year is a year of the visitation of God.
kwa sababu Mwaka huu ni mwaka wa mtembeleo wa Mungu.
Watu mliowakatia tamaa, Mungu anakwenda kuwatembelea. Watu mliowakatia tamaa, Mungu anakwenda kuwatembelea. And you know Mungu akimtembelea mtu nini anafanya? Siku zote Mungu akimtembelea mtu anamgeuza kuwa mwema. Praise God, hallelujah. Expect to see in your house.
Tarajia kuona nyumbani kwako.
Expect to see to your neighbor.
Tarajia kuona kwa jirani zako na kwa familia yako.
And to your family. This is what God showed me.
Ndicho ambacho Mungu alinionyesha.
Number two,
Kitu cha pili,
I saw many believers
niliwaona waamini wengi
who had left the way of God because of the pressure of this world,
walioiacha njia ya Mungu kwa sababu ya anasa za dunia,
turning their way to God.
wakiacha njia zao na kumgeukia Mungu.
Number two,
Kitu cha pili,
I saw many believers who had left the way of God because of the pressure of this world,
niliwaona waamini wengi waliokuwa wameiacha njia ya Mungu kwa sababu ya anasa za dunia,
turning their way to God.
Wakigeuka njia, wakimgeukia Mungu.
As a human being, we are going through different circumstances.
Najua kama wanadamu tunapitia hali tofauti tofauti,
And the other situation put us out of God's way.
lakini hali nyingine huwa zinatuondoa kabisa katika njia ya Mungu.
But this year,
Lakini mwaka huu
expect to see the people they are far away from God,
tarajia kuona watu ambao walikuwa mbali sana na Mungu,
even though they were believer,
ingawa walikuwa ni waamini,
turning back to God.
wakimgeukia Mungu.
And I saw the Holy Spirit.
Lakini kamwona pia Roho Mtakatifu.
I saw the Holy Spirit
Nilimwona Roho Mtakatifu
ministering in their heart
akihudumu mioyoni mwao
to the extent that their heart were bleeding, the tears were falling from their eyes.
kiasi kwamba mioyo yao ilikuwa ikivuja damu na machozi yakiwatoka.
Meaning it was not in their own desire.
Manake haikuwa kwa matamanio yao.
Meaning they were swallowed by the world.
Maanake walikuwa wamemezwa na ulimwengu,
No more power to come out from it.
wakakosa nguvu ya kutoka.
But because of this year
Lakini kwa sababu ya mwaka huu
is a year of the vision of God,
ni mwaka wa mtembeleo wa Mungu, Roho Mtakatifu, nimemwona.
Holy Spirit, I saw. I repeat again.
Narudia tena, nimemwona
I saw. Because I saw the people and the light was just dropping in them.
kwa sababu niliona nuru ikishuka juu yao
And I saw somebody ministering.
na nikaona kuna mtu anawahudumia
And they are bleeding their heart.
na mioyo yao ilikuwa inavuja damu na machozi yalikuwa yakiwatoka.
And the tears was dropping. Praise God, hallelujah. So there were great restoration in them.
Kwa hiyo kulikuwa kuna urejesho mkubwa sana ndani yao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I repeat again.
Narudia tena,
I saw many believers who had left the way of God.
niliwaona waamini wengi ambao waliacha njia ya Mungu, wengi,
Many. Because of the pressure of this world,
kwa sababu ya anasa za dunia, wakiacha njia zao na kumgeukia Mungu.
turning their way to God. I saw Holy Spirit ministering in their heart
Nilimwona Roho Mtakatifu akihudumu mioyoni mwao
to the extent that their heart were bleeding and the tears were falling in their eyes.
kiasi kwamba mioyo yao ilikuwa ikivuja damu na machozi yakiwatoka.
Praise God, hallelujah. So expect to see many people, many men of God, who they left God's way,
Kwa hiyo tarajia kuona watu wengi, watumishi wengi wa Mungu waliokuwa wameiacha njia ya Mungu wakimgeukia Mungu.
turning back to God.
This year, 2025,
Mwaka huu 2025 ni mwaka wa mtembeleo wa kimungu.
is the year of the visitation of God. Whether you like or not.
Iwe unataka au hautaki.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
Do you know kuna baadhi ya ndugu ambao wanatembelea bila hata taarifa? Do you know it? Eh? Unajua kuna baadhi ya ndugu wanatembelea bila taarifa. Kwa hiyo hata usipoomba Mungu mwaka huu usinipite, hata kupita. Another message about the world.
Ujumbe mwingine ni kwa habari ya ulimwengu.
I was so joyful to hear kind of this message.
Nilifurahi sana kusikia ujumbe wa namna kama hii.
My heart was full of joy.
Moyo wangu ulijaa furaha sana.
I felt even what to explain to God.
Nilishindwa hata kujieleza mbele za Mungu.
I start understanding God in the another dimension.
Nikaanza kumwelewa Mungu kwa viwango vingine,
That God loves us so much.
kwamba Mungu anatupenda sana.
I've never heard such kind of this beautiful and a humble message from God.
Sijawahi kusikia ujumbe mzuri na wa unyenyekevu kama huu kutoka kwa Mungu.
This is the meaning that God is humble.
Hii ndio maana halisi ya kwamba Mungu ni mnyenyekevu.
Praise God, hallelujah. About the world.
Kwa habari ya ulimwengu.
The world is in trouble,
Ulimwengu uko katika taabu, kama ambavyo sote tunafahamu.
as we all know. Some of the nation are going through war and the innocent people are dying each day.
Baadhi ya mataifa mengine yanapitia vita na watu wasio na hatia wanakufa kila siku.
Praise God, hallelujah. In the nation that there were no peace,
Katika mataifa ambayo kulikuwa hakuna amani bali vita,
but war, I saw rough wind
niliona upepo mkali
from the three angles of the world.
kutoka pembe tatu za dunia.
I saw it.
Niliona.
I saw it.
Niliona.
And I was wondering what the meaning of it.
Na nilikuwa nashangaa nini maana ya jambo hili.
And whenever the wind passed,
Na kila upepo ulipopita uliondoa uchafu.
it removed the dirt. Then I heard God said,
Ndipo nikasikia Mungu akisema,
I'm sending peace
natuma amani
where there was a war,
mahali palipokuwa na vita,
because I have heard the prayer of my children.
kwa sababu nimesikia maombi ya watoto wangu.
Praise God, hallelujah. Amesema naituma amani mahali palipo na vita. Yaani upepo unaouona unakwenda kuondoa mafarakano, unakwenda kuondoa uchafu. Praise God, hallelujah. Are we together? Anasema anaituma amani mahali penye vita kwa sababu amesikia maombi. Amesikia maombi. So God is hearing our prayer.
Kwa hiyo Mungu anasikia maombi yetu.
He's hearing our prayer.
Anasikia maombi yetu.
So there will be the visitation of God
Kwa hiyo kutakuwa na mtembeleo wa kimungu
that will bring peace to the nations that were in war, because God has heard the prayer of his children.
ambao utaleta amani kwa mataifa ambayo yalikuwa kwenye vita, kwa sababu Mungu amesikia maombi ya watoto wake.
After that, it appeared in the book of John chapter 3 verse 16.
Baada ya hapo, nikaona kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16.
After just that vision closing,
Baada ya yale maono kutoweka,
I woke up, I saw the John
kaamka nikaona kitabu cha Yohana
John chapter 3 verse 16.
sura ya 3 na mstari wa 16.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believe in him should not perish, but have everlasting life.
Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16 nitasoma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Glory belongs to God Almighty,
Utukufu ni kwa Mungu mkuu
who has given us the message
aliyetupatia ujumbe katika jina la Yesu Kristo.
in Jesus' mighty name. This was a message of God.
Huu ndio ujumbe wa Mungu.
I don't have another word about this year.
Sina neno lingine kwa habari ya mwaka huu.
So, maybe you have heard many messages,
Kwa hiyo labda umesikia jumbe nyingi, lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
but I am to tell you one thing. There are many nations they are going through war.
Kuna mataifa mengi yanapitia vita.
After this message,
Baada ya ujumbe huu
you will see the reconciliation.
utaona mapatano.
Watch it.
Wewe tazama tu.
Watch it.
Tazama.
Praise God, hallelujah. Listen.
Nisikilize.
This message,
Ujumbe huu
meaning God, He loved His children.
manake Mungu anapenda watoto wake.
God, He loved His people more than we think.
Mungu anapenda watu wake zaidi ya namna tunavyofikiri.
Praise God, hallelujah. All of us, we know who love war.
Sisi wote tunafahamu nani anayependa ulimwengu, nani anayependa vita, ni nani apendaye vita.
Who love war? Who love war? People, they are dying every day.
Watu wanakufa kila siku,
They're dying every day.
wanakufa kila siku, kila siku.
Every day. But there is something will happen.
Lakini kuna kitu kitatokea.
As I'm standing here,
Nisimamavyo mahali hapa,
I'm not out of this world.
sipo nje ya dunia, niko kwenye dunia hii kwa miguu yangu kwenye madhabahu ya Mungu.
I'm in this world with my feet on the altar of God. This message is going to pass quickly.
Ujumbe huu unaenda kutimia haraka sana.
You will hear news.
Utasikia taarifa, utasikia taarifa
You will hear news about the place that they were, that the peace now is taking over.
kwamba mataifa ambayo yalikuwa na vita, amani itakuwa inachukua nafasi.
This year, 2025,
Mwaka huu 2025, kama unatarajia
if you're expecting to see more blood,
kuona damu zaidi, acha nikwambie kitu kimoja.
let me tell you one thing. God has heard the prayer for few people in those nations.
Mungu amesikia maombi ya watu wachache kwenye mataifa hayo.
God has heard the prayer of few people in that nation.
Mungu amesikia maombi ya watu wachache kwenye hayo mataifa.
I have no word to add.
Sina neno la kuongeza.
That's why when it came the book of John chapter 3 verse 16,
Ndio maana nilipoona Injili ya Yohana sura ya 3 na mstari wa 16, hapo nikaelewa ni kwa sababu ya upendo wake kwetu sisi, kwa sababu ya upendo wake.
so I understand. Because of his love to us. Because of his love. So when it comes this verse,
Kwa hiyo nilipoona mstari huu
so I realized, oh, okay, fine. I conclude that he is still lovely Father.
nikasema sawa, nahitimisha. Bado ni baba mwenye upendo, haijalishi nini,
No matter what. Still he loves us.
bado anatupenda,
And his plan to the world is always smart.
na mpango wake kwa ulimwengu ni mzuri wakati wote.
His love to us is always good.
Upendo wake kwetu wakati wote ni mzuri.
So he's not happy to see us dying.
Kwa hiyo hafurahii kuona tukiangamia.
Praise God, hallelujah. So this is the message of God.
Kwa hiyo huo ndio ujumbe wa Mungu
Praise God, hallelujah, about this year.
kwa habari ya mwaka huu, kwa habari ya mwaka huu,
About this year. The year of the visitation of God.
mwaka wa kutembelewa na Mungu.
Say, Lord Jesus Christ,
Sema Bwana Yesu Kristo,
don't pass me by.
usinipite
In this year of your visitation,
katika mwaka huu wa mtembeleo wako,
don't pass my house by.
usiipite nyumba yangu.
Stand up.
Simama, mwambie Yesu, wewe mwenyewe chukua muda mchache, mwambie, mwambie
Tell Jesus, yourself. Take a few moments. Tell him. Tell him. Jesus Christ, in this year of 2025, the year of the visitation,
Yesu Kristo, mwaka huu 2025, mwaka wa mtembeleo.
mwaka huu, mwaka wa mtembeleo wa kimungu, nyumba yangu usiipite. Usiiache nyumba yangu. Pass in my house, oh Lord. Lord Jesus Christ, in this year 2025, the year of your visitation, don't pass my house by. Don't pass my children by. Don't pass us by. Jesus Christ, in this year 2025, usinipite. Mwaka huu usinipite. Usinipite mwaka huu. Unapotembelea wengine, usiniache mwaka huu. Umesema mwaka huu ni mwaka wa utembeleo wako. Usiiache nyumba yangu. Usiiache nyumba yangu. Don't pass my house by. Don't pass my house by. Don't pass my children by. Because we need you in this year. Me and my children, we need to see you. Me and my family, we need to see you in another dimension. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord. Thank you, Jehovah Word.
Yes. 2025, the year of the visitation of God. The year of the visitation of God. 2025, the year of the visitation of God. Don't pass me by.
Usinipite.
Don't pass me by.
Usinipite.
Clap our hand to Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.